Naam, asalamu alaykum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Ikiwa unajiuliza tunacheka nini, kuna mengi ambayo yanatendeka kabla ya taarifa hizi, ikiwa ni njia za kupunguza joto ili tukuletee taarifa kwa njia iliyo sahihi. Karibu sana.
Na mtazamaji, lako ni kuketi kitako tukupakulie taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Mie naitwa Gladys Mungai, karibu.
Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, kipenda niite AJB, na Anwangeshi ndiye msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Kwanza kabisa tuanze kwa vidokezo. Idara ya upelelezi yamnyoshea kidole cha lawama afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi, Samson Taalam, kwa mauaji ya Albert Ojwang. Ujenzi uliosubiriwa kwa hamu wa barabara kutoka Rironi kuelekea Mau Summit kuanza mwezi Agosti, asema Rais William Ruto. Waziri wa Ardhi Alice Wahome asema wanyakuzi wa ardhi sasa wamegeukia ardhi za shule na taasisi za serikali. Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa yetu kuu. Idara ya uchunguzi wa jinai imemwelekezea kidole cha lawama afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam, ikisema anafaa kuchukuliwa kuwa mhusika mkuu katika mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang.
Mbele ya bunge la Seneti, mkurugenzi wa idara ya DCI Mohamed Amin aliandamana na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja aliwaondolea lawama maafisa wa polisi waliofika nyumbani kwa Albert Ojwang katika kaunti ya Homa Bay kumkamata na kuwaondolea tuhuma zozote za mauaji, akisema kwamba ripoti za awali zinaonyesha kwamba Talam, ambaye hakuwa kwenye kituo cha polisi cha Central wakati huo, alikataa Albert azuiliwe humo.
Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA pia inachunguza madai kwamba Ojwang aliwasiliana na familia yake wakati alipokuwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central ili kubaini ukweli wa mambo.
Those who committed the offenses, we will get to know from IPOA when they are through with their investigations. Mine was to ensure that we preserve the scene, we ensure that nobody interferes so that we can go to the bottom of that matter. And that is the reason why and I'm happy that today they have also recorded their statements with the IPOA, and I hope that that process moves quickly. We want to get to know who are these who did and carried out this heinous act. I'm happy that the Honorable Senator has already written to IPOA to investigate the same, but even myself, I'm going to institute the same through the Internal Affairs Unit so that I can be able to go to the bottom of that. And if that is the case, I'm going to crack the whip so that those involved, they get the ultimate punishment. Thank you very much.
For suggestions they have given on areas of improvement, particularly in terms of law and operation of the National Police Service. Mr. Speaker, we have taken notes, but also we will benefit from the Hansard so that we can be able to make sure that all, especially the policy and regulatory suggestions, Mr. Speaker, are going to be taken into consideration.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa kina utaipata kwenye habari zetu za mwendo wa saa 3.
Kwingineko, mtazamaji, waziri wa ardhi Alice Wahome amesema kiwango cha unyakuzi wa ardhi humu nchini kimefika viwango vya juu mno, huku wanyakuzi sasa wakilenga ardhi za shule na hata vyuo vya polisi.
Akizungumza baada ya kutoa hati miliki ya ardhi kwa shule ya msingi ya Lavington jijini Nairobi ambayo ilikuwa imenyakuliwa, Waziri Wahome alisema atafanya kila jitihada kuhakikisha makundi ya wakiritimba yanayohusika na unyakuzi wa ardhi yanakabiliwa ipasavyo.
The skin of is the artist hand.
Hii leo waziri wa ardhi Alice Wahome alikuwa katika shule ya msingi ya Lavington kukabidhi shule hiyo hati miliki ya ardhi.
And this now is the title.
Na waziri akatoa onyo kali kwa wanyakuzi wa ardhi humu nchini, akisema wizara hiyo itawakabili ipasavyo.
The long arm of the law will reach you. People will recover their property because we cannot allow 2.15 acres in Lavington In the hands of one person. I'm sure you also know the value of land in Lavington.
Waziri alisema ni jambo la kusikitisha kuona wanyakuzi wakielekeza uroho wao kwa ardhi ya shule, vituo vya polisi na mahakama, akikariri kwamba juhudi zao potovu hazitafua dafu.
There is no other existing title with any validity. Sasa wakitaka wale wanamsumbua waende mahakama, wasistaki shule, wasitaki waziri wa ardhi.
As government officers, we are very happy that we now have a document that will help us safeguard government property. There before, it would be a bit difficult because when you come in, you would be told the school does not have a title deed and therefore the boundaries are not defined.
Shule ya msingi ya Lavington imekuwa ikikabiliana na kesi mahakamani baina yake na wanyakuzi kwa miaka 15 kuhusu kipande cha ardhi cha ekari 20.9, hali ambayo imetatiza ustawi wa shule hiyo.
And they're not after schools in the pockets of poverty. They're interested in schools that are in prime areas.
Today you have not just brought us a document. You have brought us security. You have brought us legitimacy. And you have brought us a renewed hope for the future. The presentation of the title deed for these schools' land is not a mere formality. It is a powerful gesture of trust, recognition, and a commitment to protecting the heritage and the future of public education in Kenya.
Private land is also under the same attack by the cartels. In my view, I may not be the one prosecuting them, but owners of such land are getting good support from the DCI, and we are in agreement with the DCI, Director of Criminal Investigations, to expedite those cases.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1.
Naam, tunapumzika kidogo, tukirejea ni taarifa zaidi, tunakusihi usikwende mbali.
Are you thinking about your future? Saving through a registered retirement benefit scheme allows you to save up to 30,000 shillings every month tax-free, and investment income from the scheme is completely tax-exempt, meaning your money grows even faster, especially when you factor the power of compound interest. Withdrawals of retirement benefits are tax-exempt for retirees who reach retirement age as specified in scheme rules, retire early on grounds of ill health, or have been members of a scheme for at least 20 years. This tax exemption also applies in payment of retirement annuity and gratuity. Further, contributions you make to post-retirement medical funds are now tax-deductible up to 15,000 shillings per month. This provides an immediate tax benefit and greater peace of mind for future healthcare needs. Remember, retirement benefits prevents old age poverty, offer emergency funds for illness or job loss, and offers financial protection to your dependents. Join a registered pension plan today. Reduce your tax burden and enjoy your retirement to the fullest. For more information, visit our website at www.rba.go.ke, call our toll-free line 0800 720 300, or email info@rba.go.ke. RBA, safeguarding your retirement benefits.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza limeibua wasiwasi kuhusiana na matatizo ya kiafya yanayowakabili wanaume na wavulana kote nchini kutokana na taasubi ya kiume, idadi ndogo ya wale wanaopimwa ugonjwa wa ukimwi, viwango vya juu vya maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu pamoja na matumizi ya mihadarati.
Akizungumza jijini Nairobi leo kabla ya kongamano la mwaka 2025 la kikanda kuhusu wanaume na wavulana lililoandaliwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaimu afisa mkuu mtendaji wa baraza Hilo Douglas Bosire alikariri haja ya dharura ya ushirikiano wa sekta mbalimbali katika kushughulikia changamoto hizi.
Huku idadi ya wanaume na wavulana nchini ikijumuisha watu milioni 1.8 kati ya watu milioni 6.8 waliopimwa ugonjwa wa ukimwi mnamo mwaka 2024, Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza linatoa tahadhari. Takwimu kutoka baraza hilo zinaonyesha kwamba huku asilimia 95 ya wanawake wanaogunduliwa kuugua ugonjwa wa ukimwi wakipokea matibabu, ni asilimia 91 pekee ya wanaume wanaowekwa kwenye mpango wa matibabu.
If we are not testing men, it means that the men cannot come under care. They cannot be put on treatment, because testing is the pathway for you knowing whether you are HIV positive or not, and therefore being put on treatment.
Kwa mujibu wa baraza hilo, hali sawa na hiyo inadhihirika kwa ugonjwa wa kifua kikuu ambapo asilimia 67 ya maambukizi mapya 90,000 yanayonakiliwa mwaka huu yakiwa miongoni mwa wanaume na wavulana wenye umri wa kati ya miaka 22 na 40. Katika juhudi za kukabiliana na hali hii, baraza hilo lina mpango wa kuanza kampeni ya uhamasisho juma lijalo katika kaunti 8 za maeneo ya kati ya nchi na kaskazini ya bonde la Ufa.
We are bringing county representatives from the county of Nakuru, Baringo, Elgeyo Marakwet itself, Nandi, Kericho, Uasin Gishu, Trans Nzoia, and West Pokot to understand what we can do to reduce the negative masculinities that promote ill health.
Kampeni hiyo inalenga kuwahamasisha wanaume na wavulana kuwa wenye mstari wa mbele katika kukabiliana na dhulma za kijinsia, mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya.
In this region of 8 counties that we will be gathering and discussing with on Monday, we have about 192,000 people who are living with HIV. Unfortunately, out of all the new HIV infections that occurred in that region among those 8 counties in the year 2023, you realize that 37% of them occurred amongst adolescents and young people aged between 15 and 24.
Wakati huo huo, baraza hilo limeonya kwamba msaada finyu wa kimataifa huenda ukalemaza mipango ya kukabiliana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria iwapo suluhu ya dharura haitapatikana. Joseph Wahungu, Darubini.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametangaza kwamba ujenzi uliosubiriwa kwa muda mrefu wa barabara ya Rironi Mau Summit utaanza rasmi mwezi Agosti.
Akizungumza wakati wa mkutano wa viongozi wa kaunti ya Nakuru ulioandaliwa katika ikulu ya Nairobi, rais alisema shughuli ya uwekaji ramani na kazi zingine za kiufundi zinaelekea kukamilika ili kutoa fursa ya kuanzishwa kwa ujenzi wa mojawapo wa miradi ya miundombinu ambayo imesubiriwa kwa hamu humu nchini.
Rais William Ruto ametangaza kuwa ujenzi wa barabara ya Rironi Mau Summit ambao umekuwa ukicheleweshwa kwa muda mrefu utaanza mwezi wa Agosti mwaka huu. Akihutubia viongozi wa kaunti ya Nakuru katika ikulu ya Nairobi, Rais alisema kuwa kazi ya usanifu imekaribia kukamilika na uzinduzi rasmi wa ujenzi utaanza katika kipindi cha miezi miwili ijayo.
You are not judged by how long you become a leader. You are judged by what you achieve and the impact you make in a nation.
Mbali na uboreshaji wa barabara hiyo kuu, rais alitoa taarifa kuhusu miradi mingine muhimu ya maendeleo katika kaunti ya Nakuru. Serikali pia inalenga kufufua mradi wa uwanja wa ndege wa Lanet na kwa usaidizi wa jeshi kukamilisha ukarabati wa uwanja wa Afraha pamoja na kujenga uwanja mpya kule Olenguruone. Rais Ruto alitangaza kuwa Wakenya milioni 4.5 wamepokea huduma za afya kupitia mamlaka ya afya ya jamii ndani ya kipindi cha miezi 8 pekee kwa gharama ya shilingi bilioni 41.
Haijawahi kufanyika. Na ndio tumeanza tu, bado mtaona maneno hapa mbele. So we want to make sure that health, it is my intention to make sure that health is a right of every Kenyan.
Ruto pia alitoa wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya magenge ya kihalifu, akisisitiza msimamo wa kutovumilia kabisa ukosefu wa usalama.
I have informed and given instructions to the Ministry of Interior to work with the National Police Service and to make sure That the county security team ya Nakuru is up to date, na kama kuna upungufu wowote watujulishe so that we make the necessary corrections.
Ben Chumba, Darubini.
Na chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kenya KMTC kimepokea shehena ya vifaa vya mafunzo vyenye thamani ya shilingi milioni 650 kutoka shirika la Books for Africa.
Akizungumza katika makao makuu ya chuo hicho Bewa la Nairobi wakati wa kupokelewa kwa shehena hiyo, mkurugenzi katika idara ya masuala ya kigeni kwenye Wizara ya Mashauri ya Kigeni Irene Karari alisema kwamba serikali iko kwenye mstari wa mbele kuimarisha chuo cha KMTC kwa utoaji wa vifaa vya mafunzo ya kisasa kwa lengo la kuimarisha viwango vya mafunzo na kuboresha huduma za matibabu humu nchini.
Kiwango cha juu cha utendekazi miongoni mwa wafanyikazi wa humu nchini ni muhimu katika kufanikisha mpango wa huduma za afya kwa wote UHC na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma muhimu za afya. Chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kenya KMTC kimepokea shehena ya vifaa vya mafunzo vyenye thamani ya shilingi milioni 650 kutoka kwa shirika la Books for Africa. Akizungumza katika makao makuu ya chuo cha KMTC jijini Nairobi, mkurugenzi wa idara ya masuala ya kigeni kwenye wizara ya mashauri ya kigeni Irene Karari alisema serikali na washirika wa maendeleo watashirikiana kuboresha mpango huo.
We are very happy when we receive these books because they're going to continue building capacity for our nurses so that they are able to work well and work with when they are well equipped in the global market. So for us, this collaboration is very important, and we continue urging different partners to partner with our healthcare institutions, with our institution where there is a labor shortage that is being experienced globally.
So happy for this donation to KMTC of medical and nursing textbooks valued at over 650 million Kenyan shillings. Each of these books are fantastic textbooks, and they will contribute to the healthcare and education system across Kenya. So happy to be a part of it.
Taasisi hizo mbili zilikariri kujitolea kuimarisha nguvu kazi ambayo ni nguzo muhimu katika utekelezaji wa mpango huo wa afya ya jamii. Mwenyekiti wa bodi ya chuo cha KMTC Josiah Cheruiyot na afisa mkuu mtendaji wa chuo hicho Dr. Kelly Oluoch wamesema usaidizi huo unapiga jeki dhamira ya chuo cha KMTC ya kutoa mafunzo kwa wataalamu bora wa huduma za afya na nguvu kazi zinazofaa kwa ajira humo nchini na katika uwanda wa kimataifa.
His Excellency the President has given us an enabling environment to engage partners. In our strategic plan that we have in place, it has given us room to engage both internal and external partners. That is why we are having Books for Africa with us, and we are also appealing to other potential friends of KMTC to come on board, because we have room for them to work with us.
To produce more of human resources for health. So we must make sure that these human resources for health are prepared for the international stage, that is the international market, and also be able to provide world-class services in our country, Kenya. And therefore, it is important to make sure we have inputs. And one of the most important inputs is the library books.
Vifaa hivyo vitasambazwa katika mabewa yote ya vyuo vya KMTC kote nchini.
Kufuatia ripoti ya uchunguzi wa
Kwenye safu ya biashara, serikali imesema inakabiliwa na pingamizi kali kutoka kwa kampuni za utengenezaji dawa za kuua wadudu waharibifu kuhusiana na marufuku ya baadhi ya dawa hizo.
Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema baadhi ya kampuni hizo zinafadhili hoja na kampeni za kudhalilisha maafisa wa serikali wanaotekeleza marufuku hiyo.
Serikali imeorodhesha kemikali 50 za kuua wadudu ambazo zinapaswa kupigwa marufuku humo nchini.
Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara.
Bodi ya kudhibiti dawa za kuua wadudu waharibifu tayari imepiga marufuku dawa 8 kwa kuwa na kemikali zenye madhara. Makundi ya utetezi ya bunge na sekta ya kilimo yamekuwa yakipendekeza kupigwa marufuku kwa bidhaa 300 za kuua wadudu waharibifu humu nchini. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe anasema kampuni za utengenezaji dawa hizo zinatatiza utekelezaji wa marufuku hiyo na kusonga juhudi za kukomesha matumizi ya kemikali zenye madhara humu nchini.
And if you fight back As severe guerrillas. They will fight back through the media, ensuring that the media is reporting good things and fighting back on dangerous chemicals that we want to ban. They will fight back in our legislative houses.
Kwingineko, shirika la kiuchumi kanda za Afrika Mashariki na Kusini COMESA linatoa wito kwa kuanishwa haraka kwa viwango vya fidia baina ya mataifa wanachama ili kulainisha utekelezaji wa kadi ya bima inayowezesha wenye magari kusafiri katika mataifa yote 13 ya wanachama wa COMESA kwa kutumia sera ya pamoja ya bima. Kampuni ya bima ya Kenya Reinsurance imezindua mpango unaowezesha maafisa wa utekelezaji sheria na maafisa wa usalama mipakani kudhibiti uhalali wa kadi hiyo iliyopewa jina Yellow Card.
The net worth of the scheme could be around 24 million. So there's no doubt that the yellow card scheme is a proven concept. It's financially sound.
Of course, we definitely now expect our revenue targets to grow upwards by more than 10% from these efforts.
Mwishowe, katika juhudi za kuziondolea biashara ndogo na za kadri vikwazo vya mtaji, benki ya Absa Kenya na ushirikiano wa Visa imezindua kadi ya pamoja ya mkopo inayowalenga wajasiriamali wa biashara hizo. Katibu katika idara ya biashara ndogo na za kadri Susan Mangeni amesema Kenya imeimarisha mageuzi yanayolenga kuboresha mazingira ya kibiashara kwa kampuni hizo ambazo yanachangia 40% kwa pato jumla la taifa na kubuni ajira kwa 80% ya wafanyikazi.
SMEs are very integral because they contribute to most jobs in any economy, and above everything else, that the reason why we keep on innovating, because they come up with ideas and they keep on changing the world.
Felix Q, Darubini.
19 nations will compete in the Total Energies CAF African Nations Championship, Kenya, Uganda, Tanzania 2024, which will be staged from 2nd to 30th August 2025. Amongst the four groups in the tournament A to D, Kenya is pooled in Group A, together with Morocco, Angola, DR Congo, and Zambia.
Algeria from the set piece, the header is on target, but it's saved.
This unique competition featuring the best locally based players from across the continent definitely has something for everyone. Just bring your A game as you let it flow live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
So dakta, hujambo popote ulipo, karibu sana tudadadue za spoti, tudodose dodose viwanjani. Mimi ni @iLemoka. Na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliandikisha ushindi wao wa kwanza chini ya kocha Benni McCarthy baada ya kuilaza Chad magoli 2-1 kwenye mechi yao ya pili ya kirafiki ya kimataifa iliyoandaliwa mjini Marrakesh nchini Morocco. Jione, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Stars ilijipatia mabao yake kupitia kwa wachezaji wapya Emmanuel Osoro na David Sakwa kabla ya kipindi cha kwanza kukamilika. Osoro alifunga bao la kwanza katika dakika ya 18 naye Sakwa akaongeza bao la pili katika dakika ya 26. Timu hiyo ya Kenya inayojiandaa kushiriki kwenye mashindano ya mwaka huu ya CHAN ilitoka sare tasa na Chad katika mechi ya kwanza ya kirafiki Jumamosi iliyopita. Kocha McCarthy ambaye ameongoza timu hiyo katika mechi 4 sasa na amejipatia ushindi moja, sare 2 na kushindwa mara moja. Timu hiyo inatumia mechi hizo kujenga timu yake kabla ya mashindano ya CHAN ya wachezaji wanaosakata soka katika ligi za nyumbani barani Afrika.
The first game we played really well, exceptionally well. We deserve to win, and then you don't win. And you could see the expression on the face of the players when you've played the way that we did and you don't win the game. So today I just said to them, just now we just have to kick on a little bit. When you play the way that we did and you create the chances and you take them, then you'll see how easy it becomes.
Call-up yangu ya kwanza kuitwa Harambee Stars na nimepata kufunga bao. Ni experience poa na ni kitu nimeishi kutamani siku moja niitwe kwa hii call up na imefanyika.
Na nimejituma, nimepata bao, nimepiga assist. Ni feeling poa sana. Ndio ni kitu nimeishi kutamani na imehappen, na at least naona nimeanza na mwanzo poa.
Na timu ya taifa ya raga ya wanawake Kenya Lionesses ilifungwa alama 19-12 na Afrika ya Kusini kwenye mechi yao ya pili ya mashindano ya raga ya wanawake ya bara Afrika jijini Antananarivo, Madagascar. Jioni. Matokeo hayo yalijiri baada ya Lionesses kujipatia ushindi kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Madagascar alama 28-5. Timu hiyo itachuana na Uganda kwenye mechi ya tatu Jumamosi hii. Mashindano hayo yameyaleta pamoja timu nne za ngazi za juu barani Afrika zikiwemo Kenya, Afrika ya Kusini, Uganda na Madagascar. Mshindi atajikatia tiketi ya kufuzu kwa mashindano ya wanawake ya kuwania kombe la dunia, ilhali timu itakayomaliza ya pili itafuzu kwa mashindano ya raga ya wanawake WXV3 jijini Dubai. Haya, tuangazie taarifa zinazohusiana na riadha ambapo bingwa mara tatu wa marathoni ya London Joyciline Jepkosgei amewadokezea wakinzani wake kuwa yuko tayari kabisa kutoa ubingwa kwenye majaribio ya taifa ya kutetea kikosi cha Kenya kitakachoshiriki katika mashindano ya riadha duniani. Nyota huyo alitwaa ubingwa wake wa mbio za mita 5,000 kwa muda wa dakika 15 sekunde 23.6 kwenye mashindano ya majeshi wa ulinzi.
Mashindano ya riadha ya majeshi wa ulinzi yaling'oa nanga Jumatano asubuhi katika uwanja wa michezo wa Ulinzi yakijumuisha wanariadha kutoka timu 17. Bingwa mara tatu wa marathoni ya London Joyciline Jepkosgei aliendeleza rekodi yake ya kung'aa huku akiibuka mshindi wa mbio za mita 5,000 kwa muda wa dakika 15 sekunde 23.6. Alifuatwa na Disila Jerono aliandikisha dakika 15 sekunde 28.8 huku Esther Chemutai akiridhika na nafasi ya tatu kwa muda dakika 15 sekunde 36.1.
I'm so grateful for today's performance. I had prepared well about this race. Yeah, to defend my team, which is Modiga. Yeah.
Katika mbio za mita 10,000 kwa wanaume, bingwa wa nusu marathoni ya Chemususu Wesley Yego alionyesha ubabe wake na kutoa ushindi kwa dakika 28 sekunde 37.53 huku Ronsa Konga na Charles Katulu wakikinzana kwa msisimko aina yake kisha kumaliza wa pili na tatu mtawalia.
Target yangu ni kuingia World Championship na naomba Mungu kabisa anipe afya mzuri, ni train vizuri na niweke Mungu mbele.
Wakati huo huo, kigogo wa taifa wa mbio za mita 400 kuruka vizuizi na mshindi wa Kip Keino Classic Wiseman Were amesema yuko tayari kutetea taji yake wakati wa majaribio ya taifa yatakayoandaliwa mwezi Agosti.
Most areas we are working on at the moment, because just about technique, because the speed we have, so we need just to get the right time at the World Championship, because I believe with that combination we'll get it home.
Ukinzani mkali unatarajiwa wakati wa mashindano ya majaribio ya kitaifa yatakayoandaliwa mwezi Agosti, huku vigogo kutoka idara ya magereza, polisi na majeshi wakikinzana kuwania nafasi ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia yatakayoandaliwa jijini Tokyo, Japan. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka uga wa Ulinzi jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.
Bila shaka Frederick Mwoki anatutamatishia Darubini Michezo, lakini kumbuka timu ya Brazil na Ecuador zote zimefuzu kuweza kushiriki fainali za mwaka ujao za kombe la dunia baada ya mechi zao za leo za kufuzu kwa fainali hizo kwenye eneo la Amerika ya Kusini. Mengi zaidi kwa taarifa hizi utazipokea mwendo wa saa 3 usiku kwa lugha ya Kiingereza, lakini wewe weka miadi nasi hiyo kesho muda na wasaa kama wa leo, na kuregesha kwao Gladys Mungai, hali kadhalika Ahmed Juma Balo. Mpaka hiyo kesho, mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Naam, shukran sana Ailemoka kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Inshallah Mungu akipenda tukutane hapo kesho. Naitwa Ahmed Juma Balo, ukipenda niite AJB na Ann Wangechi.
Amekuwa msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Assalamu alaikum.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai. Kumbuka kwamba kikao cha seneti baina ya maseneta na wahusika wakuu wa usalama nchini kimekamilika muda mchache uliopita. Kwa hivyo mtazamaji, taarifa kamili kwenye taarifa yetu ambayo imekuwa ni taarifa yetu kuu itakujia kwa uzito na uketo mwendo wa saa 3. Kwa hivyo basi usikose kutazama runinga ya KBC Channel 1. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena hapo kesho.